Bwana ananikumbusha kuna vitu ambavyo vipo na hutaki kuniambia, lakini Roho wa Bwana anaona. Huwezi kuficha na huwezi kujificha na uso wa Bwana. Huyo ni mjukuu wako. Ukijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Kuna vitu vimeshafanyika kwa huyo kijana, au vipo au havipo?
Vipo kama kawaida ya mtu aliyeuguza.
Vipo. Unasikia? Vipo. Kuna miungu wangapi? Makutano, mnaniona? Kuna miungu wangapi? Hawawezi kushirikiana. Haiwezekani mafuta na maji vikawa pamoja. Haiwezekani. Hivyo vitu viko wapi?
Tafika na vitupa.
Hivyo vitu viko wapi? Ongea kwa sauti.
Hivyo vitu viko nyumbani, tafika na vitupa.
Utafika unavitupa. Wewe unakaa sehemu gani? Unakaa wapi?
Mimi nakaa Msambara.
Unakaa wapi?
Msambara.
Anakaa Msambala. Na kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu. Kufunguliwa kwa mtoto wako. Kuna vitu vinadaidai, kuna maagano yao. Vinatazama vitu vyetu viko pale. Inakuwaje vitu vyetu viko pale alafu watuondoe? Vitu vinatengeneza maagano. Vitu vinatengeneza maagano. Lakini Bwana ameyaona yote. Sijui ni kwa nini ulikaa kimya. Unaenda kujisalimisha sehemu alafu kuna vitu na viacha. Sikiliza nikwambie mpendwa ulioko hapa. Ukihitaji kupokea uponyaji, hata kama kuna kahirizi fulani ulipewa mwaka juzi au miaka 5 iliyopita, eti katakuwa sababu ya kukusaidia, hako ukikaacha katakuwa ni sababu ya kurudisha maumivu yako tena. Kwa kama unajua unako, nenda kachome. Nenda kachome bila kujali gharama wala nini. Maana Mungu aliyekuponya hahitaji ushirika na vitu. Mungu aliyekufungua hahitaji ushirikiano na waganga kienyeji. Yeye Mungu atabaki kuwa Mungu peke yake, na kila kitu kitafanyika kwake peke yake. Mungu akubariki sana. Unaiona, unauona mkono wangu? Unauona kwa mbali? Hebu sogea hapa. Unauona kwa mbali? Unauona kwa mbali? Sasa tunamwambia Bwana uone sasa. Wewe uliokaa, naomba usimame. Simama kwa miguu yako. Alafu nyosha mikono yako kuelekeza huku. Nyosha mikono yako kuelekeza huku. Kwa jina la Yesu. Macho yako yaone sasa. Macho yako yafunguke kwa jina la Yesu. Macho yako yafunguke. Kila yaliyoshikilia macho yako yakuachie kwa damu ya Yesu. Funguka na uone sasa kwa jina la Yesu. Amen. Tazama. Tazama. Unaonaje sasa? Ongea kwa sauti. Naomba maiki yangu nyingine hapa. Changamka kidogo. Haleluya. Haya makando kando yaliyosalia. Yaliyosalia. Chomoka. Amen. Unaona nini sasa? Unaniona? Unaniona?
Nakuona.
Ulivyokuwa unaona mwanzo na sasa ni sawa au kuna tofauti?
Kuna tofauti.
Mwalimu wangu, kwa jina la Yesu, kila mapepo yanayotumwa kwenye shule yangu yakaondoke, yakaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniponya na kunikomboa kwa jina la Yesu. Amen. Nyosha mikono yako hivyo hivyo, funika macho yako nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya watoto hawa, asante kwa kuwa unawalinda katika masomo yao. Kwa jina la Yesu ukawalinde, kwa jina la Yesu ukawalinde, kwa jina la Yesu ukawalinde, kwa jina la Yesu ukawalinde. Mlinde mtoto huyu, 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 kwa jina la Yesu ukamlinde mtoto huyu, ukamlinde mtoto huyu, kwa jina la Yesu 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 ukamlinde mtoto huyu katika masomo yake, katika masomo yake ukamfundishe vyema kwa jina la Yesu, ukamlinde kwa jina la Yesu. Chochote atakachofundishwa, chochote atakachofundishwa, e Bwana, kikakae kichwani mwake kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umetenda kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme